Tumechukua hatua mbalimbali, kwanza za kuwanusuru wale watu raia waliokuwepo waliokutwa na yale matope katika maeneo yao ya makazi, lakini pia na maeneo ya mashamba. Wamewapatia huduma zote muhimu za afya. Tumeona watu walikuwa wakipata huduma za afya, lakini za elimu kwa wale watoto ambao walikuwa wanasoma. Lakini pia baadaye tumeona kwamba kuna baadhi ya watu waliokosa makazi sasa hivi wote wamehifadhiwa, wako kwenye nyumba za kupanga. Kwa hiyo wamepangishiwa na mgodi mpaka hapo hali yao itakapokuwa sawa. Sasa hivi tupo hapa katika eneo hili na mkurugenzi amehitimisha kwa kutueleza ukubwa wa eneo kama ekari 400 ambazo kwa kweli kwa waathirika wale zitawatosha wao makazi pamoja na kilimo kitafanyika katika maeneo haya kama yanavyoonekana, maeneo ambayo yana rutuba na eneo lilikuwa la serikali halina mgogoro wowote.
Baada ya kutokea hili tukio la tope, ndio sasa halmashauri iliamua kutenga ekari 400 na hatua ambazo zilikuwa zinafuata sasa ni kuligawa hili eneo. Lakini tumeshafanya survey ya kwanza, na kwa namna moja au nyingine lile eneo ambalo sawa hawa wakazi watakuja kukaa limeshatengwa tayari.
Tulishauriwa kuboresha uimara wa ukuta huo kwa sababu tukujua kwamba nini kingeweza kutokea baada ya hapo. Kwa hiyo ule ukuta wa kwanza kama ulivyoona tulipandisha kama mita 3, lakini pia tukaweka ukuta mwingine pembeni kuweza kuzuia uwezekano wa kupasuka. Lakini kwa sasa hivi hali imetulia na tope hazisambai tena ambazo kwenye bwawa la almasi kama unavyoona sasa kuna nyasi zinaota. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa. Lakini ndani ya mgodi pia tulishauriwa pia tuweke kingo kwa ajili ya kuzuia kusambaa kwa bwawa hilo. Kingo zimeshakamilika zote. Kwa hiyo karibu kila kitu ambacho tulielekezwa na serikali kwa ajili ya kudhibiti kusambaa zaidi kwa tope na kuingia kwenye makazi ya watu, tumeshakamilisha shughuli yote kwa pamoja.
Mkamilishe jambo hili haraka iwezekanavyo ili watu waweze kupata makazi na kugawanya maeneo hayo kulingana na idadi ya watu wanaostahili kupata hizo nyumba na maeneo ili waanze maisha. Na wale wengine ambao tayari wamekwisha lima, basi utaratibu mwingine uchukueni, hasa upande wa mkurugenzi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.